Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha kweli neno la uzima. Kristo anatupa sote neno la uzima. Mwenye dhambi asikie neno la uzima. Linatolewa bure tupate wokovu, neno la uzima. Neno tamu la Injili, neno la uzima. Lina amani kwa wote, neno la uzima. Linatutakasa kwa haki ya mwana, neno la uzima. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Makambi Kibamba 2024. Twende tena, Makambi Kibamba 2024. Haachwi mtu, nitakwenda. Jamani, Bwana awabariki sana. Jamani, Bwana awabariki sana. Ninachukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kambi hili na kwa vipindi ambavyo vimetangulia, lakini pia tumebarikiwa sana kwamba wako marafiki zetu wengi ambao wanatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii tangu jana. Nimefurahi kwamba tuko live katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nimeona hapa mtandao wa kijamii kule Njiro wanatufuatilia, na nimeona maeneo mengine. Nimepata pia taarifa za mchungaji Gama. Asante sana, tumeona ujumbe wako. Asanteni sana kuungana nasi hapa Kibamba, na tunataka kuwahakikishia kwamba tuna sikukuu nzuri za vibanda hapa Kibamba. Tumwambie jirani yako, halo, unabarikiwa? Karibu tena jioni ya leo. Sasa jioni ya leo tutagawa bahasha. Naomba wale wazee wangu wa kanisa na mchungaji waende sasa wahakikishe kila mmoja amepata bahasha, bahasha ya sadaka ya shukrani, sadaka ya kumshukuru Mungu kwa alichotufanyia. Kesho siku ya Jumatano tutakuwa na siku maalum ya kumrudishia Mungu sadaka ya shukrani. Na wewe ambaye unanifuatilia kutoka mbali, hii ni sadaka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka alizotupatia kwa mwaka mzima. Unapima, unaangalia mambo ambayo Bwana amekutendea. Wengine tumepata watoto, wengine tumepanda vyeo, wengine tumejenga nyumba, wengine biashara zetu zimefanikiwa, wengine tumeongezewa extension na mafanikio, wengine tumepata viwanja, wengine Bwana alitulinda tulilazwa, lakini Mungu alitusaidia tukapona. Wengine ilikuwa ni operation. Kwa hiyo tunamrudishia Mungu sadaka ya shukrani. Na ninaomba kila mmoja achukue bahasha yake, na kama nyumbani uko na mume, uko na mke, uko na watoto, beba bahasha kulingana na idadi ya wana nyumbani kwako. Na kesho tutakuwa na muda maalum katika ibada ya mchana na jioni. Tutakuwa na muda maalum wa kutoa sadaka, sadaka maalum ya shukrani. Mungu akubariki unapofanya hivyo, na asante sana. Na wewe ambaye uko mbali bado unaweza ukaungana nasi na tukaendelea kulitukuza jina la Bwana. Jioni ya leo kabla tujaanza hotuba yetu, tunahitaji tuwe na muda wa kuimba kidogo, na baada ya hapo tutaingia katika hotuba yetu ya jioni ya leo. Kama ambavyo ni kawaida, tuna kawaida ya kuimba, kumshukuru Mungu na kuomba baraka zake. Sasa tutaimba Wavunaji Watafurahi namba 179. Na wewe msikilizaji na wewe unayetutazama kutoka kule mbali, wengine mko hapa katika jiji la Dar es Salaam, Mungu akubariki. Shiriki nasi wimbo namba 179. Wimbo huu Wavunaji Watafurahi. Barikiwa unaposhiriki pamoja nasi katika wimbo huu. Wakati bahasha zimaliza kugawiwa, tutakuwa tukiomba ili tuanze hotuba yetu ya jioni ya leo. Wavunaji Watafurahi pale watakapo rudiwa yaleta mavuno hata Yerusalemu. Mkutano imba furaha hata afuraha wataipata wakati mavuno. Na siku ile tutaimba, na ile tutaimba na kumsifu Yesu jumbewe. Mkutano imba, kuna nguvu katika kuimba. Furaha wataipata, furaha hata wakati wa mavuno, wavunaji watafurahi, wavunaji furahi makaoni mwa yaliyowekwa tayari kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno. Jamani, simuseme amina. Sasa tulisema kabla hatujaomba maombi mafupi mafupi hapo hapo ulipo, tulisema hivi: kumbuka daima kwamba hakuna mtu duniani ambaye hana changamoto na matatizo. Baraka. Hakuna mtu ambaye hana changamoto. Always remember that there is nobody in this earth that does not have problems. Tatizo lako lisikufikishe mahali pa kuona hauna msaada. Kwa hiyo kuna nguvu katika kumtegemea Mungu. Lakini pia tuliona changamoto ni sehemu ya maisha, ili mradi unaishi. Challenge ni sehemu ya maisha. Wasiokuwa na changamoto ni wale waliokufa tu, maana hawajui neno lolote. Lakini ili mradi wewe uko salama, una uhai, lazima tupitishwe kwenye changamoto. Kwa hiyo nakutia moyo tunapoingia katika ibada hii, Mungu asikie kilio chako na Mungu akusaidie katika yale maombi unayoyaomba. Na karibuni sasa kwa dakika chache hapo hapo ulipo, jirani yako huyo, fanya ombi fupi tu, ombi fupi la kuombea hotuba ya jioni ya leo na kumwombea msikilizaji na mtazamaji ambaye yuko mbali pamoja nasi na kuomba kwa ajili ya kambi hili la hapa Kibamba. Maombi mafupi hapo hapo ulipo, mgeukie mtu aliye karibu na wewe. Karibuni katika maombi mafupi. Baba na Mungu wetu, asante kwa kusikia maombi yetu ambayo watu wako wameyaleta tena jioni ya leo, na wale ambao ni wasikilizaji wetu na watazamaji wetu ambao wako mbali, tafadhali endelea kukutana nao.
Wengine wako kwenye gari, wengine wako nyumbani, wengine huenda watazama baada ya muda huu. Baba, tunaomba kwamba fanya kambi hili la hapa Kibamba na jumbe hizi zinazotolewa ziendelee kugusa maisha yetu. Asante kusikia maombi yetu. Tuko tayari sasa kuisikia sauti yako, maana tumeomba kwa jina lake Yesu Kristo. Amina, amina, amina. Hotuba yetu jioni ya leo inajengwa katika neno letu kuu linalosema haachwi mtu, nitakwenda na familia yangu. Haachwi mtu. Leo tunataka tutazame kisa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Fungua Biblia yako, Matendo ya Mitume sura ya 3, msomaji, mpaka aya ya 10. Hapo fungua Biblia yangu. Na wewe ambaye unanisikiliza kutoka mbali, na kualika ufungue Biblia yako mahali ulipo, ili tuendelee kubarikiwa katika theme yetu, haachwi mtu, nitakwenda na familia yangu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3. Na hii sura inaeleza tu baada ya mambo makubwa ambayo Bwana aliyafanya katika kanisa la awali. Watu zaidi ya 3,000 wamekwisha batizwa, kanisa limejaa. Petro amefanya kazi kubwa na watu tayari wamejazwa Roho Mtakatifu. Na ndiyo sasa inakuja sura ya 3, na tutaanzia fungu la kwanza, msomaji, mpaka lile fungu la 10. Matendo ya Mitume sura ya 3 na lile fungu la kwanza mpaka la 10.
Neno la Bwana linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
Ndio.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Ndio.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Ndio.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
Jamani, Bwana alibariki neno lake. Wana makambi Kibamba, Bwana alibariki neno lake. Hotuba yetu jioni ya leo inasema tutazame sisi. Tutazame sisi. Tutazame sisi. Tutazame sisi. Tutazame sisi. Sasa hapa ni kipindi ambacho wanafunzi wa Yesu wameshikamana, wamejawa Roho Mtakatifu, kazi inakwenda, watu wanabatizwa, sadaka zinatolewa, watu wana kasi ya kazi, watu wana appetite ya kazi, na hapa wanakwenda sasa kwenye ibada. Sasa yako mambo ambayo natamani ya kujenge tena jioni ya leo pamoja nami, machache machache ambayo nina recommend kwako utoke nayo tena katika ibada yetu ya jioni ya leo. Na wewe msikilizaji ambaye umechagua kuendelea pamoja nasi, jambo la kwanza tunaloliona katika Mafungu haya, chunga sana saa ya ibada na maombi. Jamani, haleluya! Jambo la kwanza, chunga sana saa ya ibada na maombi. Yaani nimesema Kibamba Kati, chunga sana saa ya ibada na maombi. Yaani nimesema kanisa la Kibamba, chunga sana saa ya ibada na maombi. Hapa tunaona Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali. Ai, kulikuwa na specific time ya ibada. Wayahudi walikuwa na masaa ya ibada. Saa 9 ilijulikana katika Uyahudi yote kwamba ni saa ya ibada. Kwa hiyo kila mmoja angeenda kwenye ibada. Inanikumbusha miaka ya nyuma, injili yetu imeanzia kule katika milima ya Upare, maeneo ya Giti. Wamishonari wa kwanza walipokuja mwaka 1903, walipokuja wamishonari kutoka Ujerumani, wakafundisha, wakahubiri na wakapatikana watu wa kwanza kubatizwa. Na kumbukumbu zinatuambia palikuwa na ile hofu ya kupokea ujumbe na watu walifurahia. Pale miamba, tuko na kwaya Ruguru nafahamu na Tingitingi, tuna soko letu la Jumatano. Jumatano huwa ni soko kubwa la miamba. Watu wanakuja kutoka Kihuyo, Ndungu, Gonja, wanakuja wanapanda hapo, wanapeleka bidhaa. Na miaka ya nyuma historia zinasema watu walikusanyika kabla ya kuanza soko, wangefanya maombi. Angesimama mzee wa kanisa wa zamu na akasema, ndugu zangu wapendwa, Mungu ametulinda kwa mwaka, kwa siku, kwa wiki hii nzima, na sasa tumekuja kwa ajili ya shughuli hii ya biashara. Sasa tuanze kwa ibada. Wanaanza ibada. Yaani mzee wa kanisa wa zamu alikuwa pia na zamu ya kuhakikisha soko limeanza na ibada. Jamani, simuseme amina. Nafikiri Kiluvya pamoja na Kibamba, tengenezeni karatiba kwa kutembelea kule muone historia maeneo yetu ya Injili. Kwa hiyo mzee wa kanisa angetangaza, mafuso yangesimama, watu wangesimama katika biashara zao na kuanza kusema, jamani, ni muda wa ibada sasa. Fungu lingesomwa na baadaye mzee wa kanisa angekumbusha kwamba baada ya haya tukumbuke kumrudishia Mungu zaka na sadaka, na angewaombea baraka. Na jioni ile saa 11 ingefika, naye mzee wa kanisa angerejea tena, angewakumbusha mambo ya ibada, ndipo watu wafunge waondoke kwenda majumbani. Kuna muda wa ibada. Nataka nikutie moyo katika makambi haya, kuna muda wa ibada. Kanisa la Waadventista wa Sabato lina muda wa ibada. Uko muda wa ibada siku ya Jumatano, uko muda wa ibada siku ya Ijumaa ya kufungua Sabato, uko muda wa ibada siku ya Sabato, uko muda wa ibada katika kufunga Sabato. Kanisa hili lina specific time ya ibada. Nataka nikutie moyo, jali muda wa ibada. Jamani, kama ninaeleweka si useme amina. Roho ya unabii nasema ikisisitiza habari ya maombi na ibada. Na mimi nataka nikusomee hapa. Ellen White anasema katika kitabu hiki cha Gospel Workers, watendakazi wa Injili, ukurasa wa 100, na mimi ninakusomea hapa. Mwandishi Ellen White anasema linda sana saa ya maombi. Anasema linda sana kusoma Biblia na linda sana na kujichunguza. Anasema weka kando sehemu ya muda kila siku kwa ajili ya kujifunza maandiko na kuwasiliana pamoja na Mungu. Kwa njia hiyo utapata nguvu za kiroho na utakuwa katika kupata kibali chema kwa Mungu. Anasema yeye peke yake aweza kukupatia matamanio bora. Yeye peke yake ajenga tabia ya kufanya kuwa sawa na tabia takatifu ya mbingu. Anasema mkaribie yeye kwa maombi ya dhati, na atajaza moyo wako makusudi ya juu na matakatifu na hamu kubwa ya kutaka usafi na utakatifu wa mawazo. Mwisho wa kunukuu. Jamani, haleluya. Roho ya unabii nasema linda sana saa ya maombi.
Nataka nikuulize jioni hii ya leo, sijui wewe kama una saa ya maombi pale nyumbani, sijui kama una specific hour ya maombi, kwamba inajulikana pale nyumbani kwamba ikifika saa 1 jioni ni saa ya maombi, kwamba inafika saa 12 alfajiri ni saa ya maombi. Yani lazima familia iwe na muda wa maombi, lazima familia iwe na wasaa wa maombi. Kama timu za mpira zinaanza kwa maombi kabla ya kuanza kucheza, kama wapiga ngumi wale wakianza kabla ya kuanza kupigana ngumi wanaanza kwa ibada. Kama mahali fulani watu wa operation, madaktari kabla ya kuanza shughuli za operation wanaanza kwa ibada. Kama pia watu wa kawaida wanaanza kwa ibada. Ninataka nikutie moyo, ni zaidi ya mtu anayemcha Mungu anapaswa kuwa na ratiba ya maombi, maana maombi yana nguvu, maombi yanasaidia, maombi yanaleta afya. Ninakupendekezea jioni ya leo, haachwi mtu, nitakwenda na familia yangu, twendeni tuwekeze katika maombi. Jamani, haleluya! Kwa hiyo ilikuwepo saa ya maombi. Ellen White anasema tena katika kitabu cha Pastoral Ministry na ukurasa wa 183, huduma ya kichungaji, kitabu hiki kimeandikwa na Ellen White, ukurasa wa 183, anasema mkutano wa maombi daima utaweka wazi jinsi gani washiriki walivyo na hamu katika mambo ya kiroho na ya umilele. Anasema mkutano wa maombi ni mdundo wa moyo wa mwili wa kanisa, unadhihirisha hali halisi ya kiroho ya kanisa. Anasema kanisa lisilo na uhai, kanisa lililorudi nyuma, halina hamu ya mikutano ya maombi. Mwisho wa kunukuu. Yaani tukipima temperature ya uhai wa kanisa la Kiluvya, lazima tupime na mahudhurio ya ibada za maombi. Tukitaka tupime uhai wa kanisa la Kibamba Central, ni lazima tupime mahudhurio ya vipindi vya ibada. Tukitaka tupime uhai wa kanisa la Kibamba hapa tulipo, ni lazima tupime namna ya mahudhurio ya ibada zao. Ina maana namna tunavyohudhuria ndivyo namna kanisa linavyokuwa hai. Na tukitaka tupime uhai wa familia, lazima tupime mahudhurio yao katikati ya vipindi vya ibada za asubuhi na jioni. Tukitaka tupime uhai wa baba na mama katika ndoa yao, ni lazima tupime vipindi vya maombi. Nataka nikupendekezee jioni leo, hey, saa ya maombi ni ya kuchungwa. Saa ya maombi ni ya kuchungwa, ni ya kuchungwa dhidi ya television. Saa ya maombi ni ya kuchungwa, ni ya kuchungwa dhidi ya wageni wanaokuja ghafla. Saa ya maombi ni ya kuchungwa, ni ya kuchungwa dhidi ya simu zinazopigwa ghafla. Saa ya maombi ni ya kuchungwa, ni ya kuchungwa dhidi ya mipira inayoonyeshwa. Saa ya maombi ni ya kuchungwa, ni ya kuchungwa dhidi ya vyote vinavyoweza kuingilia. Muda wa maombi unapaswa uwe muda special wa kuongea na Mungu wetu. Tuseme amina. Ilikuwepo saa ya maombi, saa ya ibada. Nataka nikutie moyo katika makambi haya jioni ya leo, na wewe unayenisikiliza kutoka mbali, saa ya maombi ni ya muhimu. Hii ni saa ya commitment na Mungu wetu. Unajisikiaje ukiwa na appointment na mheshimiwa kiongozi wa nchi? Unajisikiaje? Maana kuna siku kiongozi wa nchi alikuja mkoani Kilimanjaro, miaka ya nyuma kidogo, kama miaka minne iliyopita. Sasa tukawa na appointment ya kuonana naye, viongozi wa dini. Kwa hiyo tukaambiwa yeye ataingia ukumbini saa 8. Kwa hiyo tunapaswa sisi tuwe pale saa 6. Na tukajiandaa. Kuna suti za kuvaa ukiwa umealikwa na kiongozi wa nchi, na kuna suti ya kuvaa ukiwa kwenye kambi umealikwa na Pastor Saguda. Kuna tofauti. Kwa tukavaa vizuri tukaenda, na hatukutaka kuchelewa. Bahati mbaya humo njiani tukienda hapo tukazidisha kidogo muda, ka spidi kidogo, maskari wetu wakatusimamisha, lakini tulipowaambia Tuna appointment ya kiongozi wa nchi ametuita. Wakasema basi nendeni, maana huyo ndiye mwenye yote. Jamani, haleluya! Ukiwa na appointment na mkubwa, hakuna kizuizi chochote. Ukiwa na appointment na Mungu wetu wa ibada, hatupaswi tuzuiwe na chochote. Ukinielewa punga mkono useme amina. Chochote. Ratiba yako ya maombi inazuiliwa na nini? Ni kweli WhatsApp inazuia muda wako wa maombi na Mungu? Ratiba yako ya maombi inazuiwa na nini? Ni kweli marafiki wanazuia muda wako wa maombi na Mungu? Ratiba yako ya maombi inazuiwa na nini? Ni kweli inazuiwa na taarifa za habari? Ratiba yako ya maombi inazuiwa na nini? Petro na Yohana hawakutaka kuwa na kizingiti cha maombi. Walikwenda kwenye maombi, walienda saa ya kusali, saa ya kusali saa 9 ilijulikana Uyahudi yote, na walikwenda kwa wakati. Naona hapa wakipitiana kwa wakati. Bwana tusaidie jioni ya leo tuheshimu muda wa maombi. Sasa upunge mkono na useme amina. Jambo la pili tunaloliona hapa, jambo la pili tunaloliona hapa, the power of teamwork, nguvu ya umoja na ushirikiano. Hebu mwambie jirani yako halo, mwambie halo, nguvu ya umoja na ushirikiano. Haka kajitu kako tu kwenye fungu la kwanza kwamba basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja. Sasa nenda uka-analyze kaneno we, Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja. Ina maana hao watu walikuwa ni watu wanaoshirikiana. Nikupe tu ka background kadogo kwamba Petro na Yohana ni watu ambao wana kaliba tofauti. Petro ni mtu anayeongea sana, anaongea sana. Biblia inaeleza vizuri, ni mtu ambaye ana harara ya kuongea, sanguine, anafurahi kuongea. Na Yohana alikuwa ni mkimya. Yohana alikuwa zaidi anakaa kwa miguu ya Yesu. Yohana alikuwa ndiye mwanafunzi kijana kuliko wote, na ndio maana amekaa zaidi miguuni pa ubavuni mwa Yesu. Na ndio maana maneno mengi aliyoyaandika Yohana yanahusiana na upendo. Tazameni ni pendo la namna gani tulilopewa sisi tuitwa wana wa Mungu. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Maneno mengi ya Yohana ni ya upendo kwa sababu alikaa ubavuni mwa Yesu. Kumbe the more unavyokaa mahali inaathiri pia namna yako ya kufikiri, inaathiri pia namna yako ya kuzungumza. Unapokaa na mtu serious inakulazimu pia na wewe uweze kuwa serious. Ukikaa na mtu lazy lazy, na wewe pia unakuwa lazy lazy. Yani namna unavyokaa, watu wanaokuzunguka wanaleta positive impact au negative impact. Yohana alikaa kwenye ubavu wa Yesu kila wakati, maana ndiye alikuwa mwanafunzi kijana na ndio Yesu alimpenda. Yohana hapa ni kijana wa umri, lakini Petro ni mtu mzima. Petro ni mwongeaji sana. Petro ni mtu mwenye haraka, lakini Yohana ni kijana ambaye ni mtulivu, lakini sio mwongeaji. Hawa wawili wanaandamana. Tunajifunza nini jioni ya leo? Liko somo tunalojifunza hapa kwamba wanadamu tukae kwa kupendana na kwa kushirikiana, na tukae kwa umoja na tukae kwa kushirikiana, maana tumekuwa hapa, maana Yesu ametufia msalabani. Jamani, haleluya! Kama kuna kitu ambacho leo kinaliumiza kanisa na Wakristo wengi ni maukabila. Hawa ni Wajita, hawa ni Wakuria, hawa ni Wajaluo, hawa ni Wapare, hawa ni Wasukuma. Viukabila. Mzee wa kanisa ni nani? Anatoka sasa mwaka huu imekuwaje?
Kiongozi ni nani? Imekuwaje? Yani kuna vi-element hivyo vinaweza vikazukazuka hapo vikaenda pia katika ndoa zetu. Umeolewa wapi? Ukoo fulani. Kabila gani? Hayo mambo yanaweza tokea. Harusi ni ya nani? Isipewe ushirikiano mkubwa zaidi. Kiongozi wa kwaya mwaka huu ni nani? Viukabila kabila vimekuwa vikiua kazi ya Bwana, viukabila vinamaliza maliza umoja wetu. Hapa Petro na Yohana walikwea pamoja. Sio kwamba Petro na Yohana hawakuwahi kugombana, lakini kuna mahali walifika wakakaa, wakayamaliza, wakasonga mbele. Ninatamani jioni ya leo katikati ya makambi haya tunaposema tutakwenda na familia zetu, tunatamani twende tukiwa na umoja, twende tukiwa na ushirikiano, twende tukiwa maaskari pamoja. Bwana anabariki watu wanaokaa kwa ushirikiano. Bwana anabariki watu wanaokaa kwa kupendana. Bwana anabariki watu wanaokaa kwa mshikamano. Bwana anabariki na baraka zake zinajaa kwa watu walio na atmosfia ya kupendana. Nilibarikiwa sana tunapozikompea nchi nyingi za Kiafrika na nchi yetu ya Tanzania, tunaona katika nchi ya Tanzania tumefaulu. Watu wana ushirikiano mkubwa. Mtu anatoka Mara anaenda kusoma Tosa Maganga, mtu anatoka Songea anakwenda kusoma Weluwelu, mtu anatoka Pwani anaenda kusoma Kigoma, mtu anatoka Kigoma anaenda kufanya kazi Mtwara. Mchanganyiko huu umetubariki, umeibariki kazi ya Bwana. Natamani katika makambi haya tung'ang'ane kwa kupendana. Jamani, haleluya! Na kama kuna mtu yoyote ambaye analeta viashiria vya ukabila, huyo na tumshughulikie haraka, maana hiyo ni sugu, inaharibu kazi ya Bwana. Sisi sote hapa tuna umbrella moja tu, maana Yesu Kristo ametufia msalabani. Jamani, siseme amina. Nguvu ya umoja hapa na ushirikiano. Jambo la tatu ambalo tunaliona hapa na lenyewe liko kwenye lile fungu la pili. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Jambo la tatu ambalo tunaliona hapa, jambo la tatu tunaloliona hapa linasema, kumbuka katika maisha haya tunaishi kwa kutegemeana. Kumbuka katika maisha haya hakika tunaishi kwa kutegemeana. Hapa yuko mwanaume na baadhi ya wataalamu wa Biblia wanasema alikuwa na miaka 43 wakati tukio hili linatokea. Kwa hiyo huyu ni mtu mzima na alizaliwa akiwa kiwete, akiwa mlemavu, akiwa mhitaji, na iliwahitaji watu wambebe kila siku, Pastor Saguda, wampeleke kwenye mlango wa hekalu na wamuweke kwenye milango. Hekalu lilikuwa na milango kadhaa. Na specifically ulimpeleka mlango unaitwa Mzuri kwa sababu huu mlango ulionekana ndio unaopitisha watu wa maana kwenye hekalu. Sio kila mlango. Yani ukipewa kumsaidia mtu, msaidie kweli kweli, yani usimsaidie kwa unafiki. Walimbeba huyu bwana asubuhi na jioni, wakampeleka hekaluni saa ya kusali ili na yeye apate sadaka. Kwa hiyo ilikuwa ni zoezi la asubuhi kwenda na jioni kurudi, zoezi la asubuhi kwenda na jioni kurudi. Hawa ni watu walioacha shughuli zao, ni watu waliokubaliana, Bwana lazima tumsaidie rafiki yetu, kazi yetu sisi ni kumbeba na kumpeleka. Hapakuwa na magari. Ninajaribu kuwaza kwamba walikuwa wanatumia machela, wanamuweka, wanambeba, wanampeleka, wanahakikisha umemuweka kwenye mlango wa Mzuri ili apokee sadaka, na jioni warudi naye, asubuhi walete tena, jioni warudi naye, asubuhi walete tena. Ilikuwa ni zoezi endelevu. Hawa watu walitegemeza maisha ya huyu bwana, walitegemeza maisha ya huyu mlemavu, waliyategemeza bila kulalamika. Nataka nikutie moyo jioni ya leo, tunaishi kwa kutegemeana. Kama naeleweka, punga mkono useme amina.
Usizime sana data, maana ya maisha yanawategemea wengine. Usizime sana data, yaani usijiondoe sana ufahamu kana kwamba wewe ndio umemaliza. Yaani hata mtu mwenye PhD anamhitaji mshona viatu. Hata mtu mwenye madoctorate anamhitaji mtu fulani wa kumsaidia. Maisha haya yanategemeana. Nataka nikutie moyo katika makambi haya. Huyu kiwete asingeweza kujipeleka kwenye hekalu. Huyu kiwete maisha yake 100% yalihitaji watu, yalihitaji fadhili za watu, yalihitaji uwezo wa watu, yalihitaji watu wamsemee. Katika maisha haya mtaji namba moja ni watu. Jamani, kama naeleweka sema amina. Sio mshahara, sio hela, sio nani. Mtaji namba moja ni watu. Ukiwa na watu, kule Upareni tuna msemo unasema hivi, kifumwa ni vantu. Watu wa Ruguru, jamani, Bwana asifiwe. Kifumwa ni vantu ni msemo wa Kipare unaomaanisha ukubwa ni watu. Yaani huwezi ukasema wewe ni mkubwa kama hauna watu. Maisha haya yanahitajika watu, yanahitaji watu. Nataka nikutie moyo wewe ambaye unanisikiliza jioni ya leo. Watu wana sehemu katika maisha yako. Tumezaliwa na watu. Watu ndio walitusaidia tulipozaliwa, lakini tumekuzwa na watu. Watu ndio waliotuvalisha nepi. Unajua tulipelekwa hospitali na watu, tulichanjwa zile sindano na watu. Watu wametusaidia. Na unajua tulilelewa na watu. Kama kuna dada alifanya kazi ya kutulea ni watu. Lakini pia tumekuzwa na watu. Tulipokwenda pia shuleni tuliingizwa kutambulishwa na watu, lakini pia tumefundishwa na watu, tumegraduatishwa na watu. Na unajua baadaye tumefanya interview na watu, na unajua ndio watu waliosema huyu amepata. Na unajua baada ya hapo tumeajiriwa na watu, tunalipwa mishahara na watu, na unajua tunashirikiana na watu, na unajua ili tuitwe mabosi ni kwa sababu ya watu, na unajua tukiugua tutapelekwa hospitali na watu, na unajua tukifikishwa hospitali tutatibiwa na watu, na unajua ikitokea tumefariki tutawekwa kwenye ile friji na watu, na unajua tukiingia kwenye friji tutaoshwa ili tuandaliwe kuzikwa na watu, na unajua jeneza litachongwa na watu, na unajua watu ndio watabeba lile jeneza, kaburi litachimbwa na watu, na unajua ile ibada itaendeshwa na watu, na unajua tutafukiwa na watu. Wathamini watu. Kama nimeeleweka sema amina. Mwambie jirani, halo jirani, jirani, acha kuzima data. Haya maisha ni mafupi. Jamani, punga mkono na useme amina. Kiwete aliwahitaji watu. Outside of people hapakuwa na maisha. Haya maisha yanakatikaga. Haya maisha huwa tunaondokaga. Haya maisha huwa kifo. Haya maisha huwa hayana formula. Kuna wakati watoto watabaki watategemea fadhila za watu. Kuna wakati hiyo familia unayoona mume na mke mna drive, mna ajira, kuna wakati hizo ajira zitakatika. Kuna wakati maisha yanakatikaga. Watoto watatunzwa na watu, na inawezekana wakatunzwa na watu ambao sio ndugu zako, wakatunzwa na watu wakuja. Waheshimu watu, kaa vizuri na watu, ongea na watu, zungumza nao, salimia watu, maana hela huwa zinaisha. Zungumza na watu vizuri, atendi misiba, atendi ibada, atendi kwenye miito yote inayoitwa. Ukiambiwa kuna kuchangia harusi, changa changa vizuri. Ukiambiwa kuna mgonjwa yuko Muhimbili, changa vizuri, maana tunahitajiana. Hiyo simekaa vizuri. Mungu akubariki kuifanyia kazi. Kwa hiyo huyu mzee wa miaka 43 asingeweza kufanya chochote, alihitaji watu. Nataka nikutie moyo jioni hii ya leo. Katika maisha haya tumewekwa tushirikiane, Tumewekwa tusaidiane, tumewekwa twende pamoja. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 133, tazama ilivyo vema na ya kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Anasema ni kama mafuta yanayotoka katika ndevu za Harun. Inapendeza watu wakikaa pamoja. Kanisa mahalia linapendeza watu wakikaa pamoja. Waajiriwa inapendeza wakikaa pamoja. Wana ndugu inapendeza wakikaa pamoja. Wanandoa mume na mke inapendeza wakikaa pamoja. Ukoo inapendeza wakikaa pamoja. Unajua kundi kwaya inapendeza wakikaa pamoja. Ninakutia moyo jioni ya leo, jizoeze kukaa pamoja. Ninamtia moyo mtu ambaye akiambiwa wanaamo wabaki anaondoka, wanawake wabaki anaondoka. Kuna siku utawahitaji. Na unajua malipo ni hapa hapa tu duniani. Yaani wewe jitoe tu ufahamu. Na unasema ati wananikwaza, wananikela. Hao ndio wanadamu. Juzi tuliona, vumilia watu, maana hata wewe kuna watu wanakuvumilia. Sasa waitwa wanawake, umeondoka. Kuna siku utawahitaji. Halafu nao wataambiwa, jamani, mwenzetu amepata shida, tubaki. Na wanadamu huwaga wanatunzaga kumbukumbu. Pastor, mimi nilishangaa hiyo kitu. Wanatunza kumbukumbu, pastor. Pastor mgeni. Wana notebook kabisa. Alihudhuria, mimi niko kwenye grupu moja la form 6 tuliosoma Ikizu. Tunasaidianaga. Tuna mgonjwa alipatikana, tukampeleka mpaka kwenye matibabu mahali. Kwa hiyo tunasaidiana. Katibu wetu yule anayetucoordinate anafanya kazi Dodoma. Very serious. Na ametuambia kabisa hii ndio familia yetu, tunapendana. Tukipata msiba ukishindwa mara tatu mfululizo tunakudiliti kwenye group. Siku hizi msiba ukitokea, mzee, watu wanachangamka. Usijitoe data, haya maisha tunahitajiana. Bado tuko duniani, dhiki ni nyingi, lazima tushirikiane, lazima tupendane, ili pia upendo huu uweze kutusaidia kwenda mbinguni. Walioelewa waseme amina. Basi mwambie jirani, oh, kamata kitasa hicho. Jambo la nne. Jambo la nne. Mlango wa hekalu ndipo mahali pa kwenda. Jamani, haleluya. Huwezi kukosa matumaini wakati ukiwa mlangoni pa Mungu. Mlango wa hekalu ndipo mahali pa kwenda. Huyu bwana hakuwa na msaada wowote, alihitaji msaada wake upatikane kwenye mlango wa hekalu. Assistance yake ilikuwa ni hekaluni. Assistance yake ilikuwa ni kanisani. Na ndio maana ninakutia moyo jioni ya leo, hakuna msaada utakaoupata nje ya mlango wa kanisa. Kanisa ni sawa na hospitali. Kanisa ni sawa na mahali ambapo tunaenda tuko wagonjwa. Kila mmoja na ugonjwa wake. Kuna watu wa malaria, kuna watu wamepata ajali, kuna watu hapo wa kulazwa, kuna watu wanapaswa kuwa ICU. Yaani tukija kanisani wote ni wagonjwa na tunamhitaji daktari, na daktari wetu ni Yesu. Na unajua sisi wachungaji, wahubiri, kwaya, sisi ni manesi. Kazi yetu ni kuchukua dawa ambazo daktari amezielekeza, na kazi yetu ni kudunga hizo dawa na kukwambia dozi hapa inahitaji sindano 3, na kukwambia hapa utakunywa mara 2 kwa siku. Sisi ni manesi, hapa ni hospitali. Wanakuja wagonjwa, wagonjwa wakija hawafukuzwi, maana mlangoni pa hekalu ni mahali salama. Nataka nimtie moyo mtu ambaye ameamua kuliacha kanisa. Uweze ukaenda pale Muhimbili alafu ukaanza kuwazilia madaktari. We umeumwa, umekutwa una uvimbe, umeenda pale hospitali, madaktari wanakuambia wewe itabidi ukae hapa tukushughulikie kwa mwezi mzima. Jana nimekutana na kijana mmoja hapa, tulifahamiana naye, ananiambia pastor, juzi wiki iliyopita ndio nimetoka Muhimbili, ndugu yangu alikuwa amepata shida ya mguu umevunjika, Ulikatwa kwa sababu ya kansa. Nimekaa mwaka mzima. Tumekutana naye hapa kwenye makambi. Mwaka mzima. Hospitali ni mahali wa watu wenye shida. Hauwezi ukasema sasa unawagomea madaktari. Yaani unachofanya ni kutii tu taratibu za madaktari. Kanisani ni sehemu ya hospitali. Tunaenda pale tukiwa na matatizo, tukiwa na shida. Huyu mgonjwa tumaini lake lilikuwa hekaluni. Nataka nikutie moyo jioni ya leo, inapendeza kubaki ndani ya kanisa la Mungu. Sema amina. Haijalishi utakwazwa kiasi gani, haijalishi watu watakusema kiasi gani, haijalishi watu wataongea kiasi gani. Natamani nikutie moyo katika ibada ya jioni ya leo. Kuna nguvu kubaki kanisani, kuna nguvu kulielekea kanisa, kuna nguvu kuja katika ibada, kuna nguvu kubwa sana katika ibada. Natamani nikutie moyo, haijalishi umekwazika kiasi gani, haijalishi watu wamekusema kiasi gani, haijalishi watu wamezungumza mambo yako kiasi gani, lakini nataka nikutie moyo ya kwamba kanisani ni sehemu palipo salama. Usiache kwenda kanisani. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imejizolea shauku nyua za Bwana, naam na kuziondolea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Anasema shomolo naye ameona nyumba, na mbayuwayu amejipatia kiota, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako, e Bwana wa majeshi, mfalme wa Mungu na Mungu wangu. Anasema heri wakaao nyumbani mwako, watakuhimidi daima. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Anasema ningependa kuwa bawaba nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Anasema njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Anasema mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Njooni tuabudu, njooni tusujudu, njooni tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Na Roho na bibi harusi asema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Jamani, kuna usalama kuwa ndani ya kanisa. Kuna jambo limekukwaza kanisani, wewe achana na aliyekukwaza, angalia mwenye kanisa ambaye ni Mungu mwenyewe. Kuna kwaya umekwazwa na kiongozi, umekwazwa na mwalimu wa kwaya, umekwazwa na shemasi, umekwazwa na kiongozi wa kanisa. Usiangalie temperament ya kiongozi, lakini angalia nyuma yake, mwenye kanisa ni Mungu mwenyewe. Walionielewa na waseme amina. Kaa ndani ya kanisa, ng'ang'ana tubanane humu humu. Hata kama nje kuna shida, ng'ang'ana tung'ang'ane humu humu. Baki kanisani kijana, hata katikati ya changamoto, baki kanisani mama. Hata katikati ya mambo mazito, baki kanisani baba. Hata katikati ya mambo kwa magumu, baki kanisani kijana. Kanisa ndiyo mahali sahihi. Kanisa ni mahali pa usalama. Kanisa ni mahali penye amani. Kanisa ni mahali penye utulivu. Baki kanisani. Kule nje kuna shida, nje utakuwa na ushawishi, nje kuna mbwa mwitu. Baki kanisani, baki kanisani. Nasema hivi jioni ya leo, baki kanisani. Baki kanisani. Naongea na mtu ambaye alikuwa amerudi nyuma katika makambi haya. Alirudi nyuma kwa sababu fulani fulani, huenda alinenewa mambo mabaya akakata tamaa. Nataka nikutie moyo, kuna nguvu kubaki kanisani. Jamani, haleluya. Sasa nimalize na haka kajambo. Nimalize na haka kajambo. Haka kajambo kako kwenye fungu lile la 6. Okay. Fungu la 4. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Look at us. Tutazame sisi.
Je, una ujasiri wa kuambia watu tutazame sisi? Ndoa yako ina ujasiri ya kuambia watu itazame ndoa yangu? Je, una ujasiri wa kusema mtazameni mke wangu? Una ujasiri wa kusema mtazameni mume wangu? Je, una ujasiri wa kusema itazameni biashara yangu? Je, una ujasiri wa kusema tazameni elimu yangu? Una huo ujasiri wa kuambia watu wanaohitaji tazama? Umejikagua ukaona kweli uko sawa? Je, uko sawa? Unaweza kusema tazama ibada zangu za nyumbani, tazama mahudhurio yangu, tazama matoleo yangu ya zaka na sadaka, tazama ibada zangu za Jumatano, tazama. Una ujasiri huo? Tazama mavazi yangu, tazama mahudhurio yangu kanisani, tazama. Una huo ujasiri? Natamani jioni leo tuweze kuwa na huo ujasiri. Petro hakupata huo ujasiri, maana nyuma yake alishaambiwa Petro, wewe ni shetani. Nyuma yake alishakuwa na mashaka, lakini kuna kitu kimetokea hapa kwa Petro, maana amekutana na Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya! Kitakachoweza kukupa ujasiri ni kujazwa Roho Mtakatifu. Natamani jioni ya leo ujazwe Roho Mtakatifu, uwe na confidence, uwe na ujasiri kwa watu, hata baada ya hii kambi. Hili kambi likutie moyo, ujazwe Roho Mtakatifu, ujazwe Roho Mtakatifu. Mwisho kabisa, Petro na Yohana wakamponya huyu bwana na wakamwambia, hatuna kitu chochote, hatuna fedha wala dhahabu, lakini wakamwambia sisi tulicho nacho ndicho tukupacho. Wakamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Hawa watu hawakuwa na fedha wala dhahabu, lakini walikuwa wanatembea na jina la Yesu. Hawakuwa na mali, lakini walienda na jina la Yesu. Wewe unaenda na jina gani? Katika maisha haya tumejaa majina ya wanasiasa. Katika maisha haya tumejaa majina ya madaktari. Katika maisha haya tumejaa majina ya wanasheria. Katika maisha haya tumejaa majina ya watu maarufu. Katika maisha haya tumejaa majina ya wafanyabiashara maarufu. Katika maisha haya tumejaa ya watu wanaoweza kututetea. Petro yeye alichagua kubeba jina la Yesu. Ndani ya mfuko wa Petro hapakuwa na jina lingine, palikuwa na jina la Yesu. Ndani ya mfuko wa Petro hapakuwa na jina la mwanasiasa, palikuwa na jina la Yesu. Ndani ya mfuko wa Petro hapakuwa na jina la mfanyabiashara maarufu, ilikuwa ni jina la Yesu. Alibeba jina la Yesu akaenda nalo. Na mimi katika makambi haya ninakupendekezea utembee na jina la Yesu. Unajua, ukienda na jina la Yesu itakusaidia. Kuna mahali utakutana nalo. Ndio, hautakuwa na hela, lakini ukiwa na jina la Yesu yafaa. Ndio, hautakuwa na influence, lakini ukiwa na jina la Yesu lafaa. Ndio, hautakuwa na pesa za kulipa, lakini ukiwa na jina la Yesu yatosha. Ndio, katikati ya kesi nenda na jina la Yesu. Na unajua jina lake Yesu tamu, lihifadhi moyoni, litakufariji ndugu, nenda nalo popote. Jina la Yesu lafaa kama ngao vitani, majaribu yakisonga, omba kwa jina hilo. Jina hili la thamani linatufurahisha anapotukaribisha na tunapomwimbia. Mwisho wa safari yetu tutakapomwimbia jina hili, tutasifu furaha ya mbinguni. Jina la thamani, jina la Yesu, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la Yesu. Ninapendekeza katika makambi haya, nenda nalo popote. Tembea na hili jina wakati wako wa ujane. Tembea na hili jina katikati ya kesi mahakamani. Tembea na hili jina katikati ya ndoa yako. Tembea na hili jina kwenye biashara yako. Tembea na hili jina kwenye ajira yako. Umekutana na bosi mkorofi, nyanyua jina la Yesu. Umekutana na mume anayekupiga, nyanyua jina la Yesu. Umekutana na mwalimu ambaye hakutendei haki, nyanyua jina la Yesu.
Umekutana na jirani mkorofi, nyanyua jina la Yesu. Umekutana na mtu mfanyikazi mwenzako mkorofi, nyanyua jina la Yesu. Nenda nalo kwenye misiba, nenda nalo kwenye operation, nenda nalo kwenye maagano, nenda nalo kwenye kesi mahakamani, nenda nalo jina hili na lenyewe litakuokoa. Mimi jioni ya leo nimeomba niwe nalo hili jina kabisa mfukoni mwangu. Wangapi pamoja nami wanasema kwa neema ya Mungu na mimi Mungu nisaidie niwe na hili jina, niende nalo maana litaniokoa. Unyoshe mkono wako juu na Mungu akubariki sana. Usimame pamoja nami. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Asante wewe unayetufuatilia kutoka Njiro. Mungu akubariki sana Arusha. Mungu akubariki kutoka hapa Dar es Salaam, Kinondoni, Temeke. Ubarikiwa sana kwa kutufuatilia. Mungu akubariki. Tunazungumza habari ya nguvu ya jina la Yesu. Na wewe unayetufuatilia mahali popote, nenda nalo. Kwenye daladala nenda nalo. Kwenye nyumba nenda nalo. Hotelini nenda nalo. Nenda nalo. Nenda nalo, litakuokoa. Petro alijua mahali pa kubeba. Alijua jina la kubeba. Alijua jina la baba mkwe halitamsaidia. Alijua jina la Kaisari halitamsaidia. Alibeba jina lake Yesu. Kama ni haja yako jioni ya leo tena kujikabidhi mkononi mwa Bwana, piga hatua usogee hapa mbele. Tujikabidhi tena katika viganja vya Bwana. Mungu akubariki. Piga hatua, piga hatua, piga hatua, piga hatua, piga hatua. Wazee wa kanisa sogeeni hapa, mpokee watu wanaokwenda kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Mchungaji wa mtaa Saguda uje hapa, maana utatuombea. Yeyote mwenye mahitaji maombi, weka ombi lako katika sanduku hilo la maombi. Mungu akubariki, maana kuna jambo Bwana atakwenda.